Tunaona katika video ya Zuchu imebahatika kutembea bwana. Ndani ya video yupo mzee mzima mule.
Ehe, sasa ndo ujue kabisa baada ya kuona ile single imetembea, au sio? Baada ya kuona single imetembea, alafu sasa wakatumia taaluma moja ambayo sisi tulikuwa hatujadhania, kwa sababu wao kama wao wangempiga Zuchu kama Zuchu, ilikuwa video na dolola. Ushanielewa? Yaani ilikuwa inapiga kapa ile. Yaani tulikuwa tunaipiga chini. Umeona bwana? Sasa wakatumia mkubwa boy mwenyewe Diamond. Na bila Diamond ile video sikufichwa nini isingetembea. Yaani bila Diamond isingetembea. Alafu sasa hivi kitu ambacho kijua sasa wamefulia. Kwa sababu kile kipengele cha kumweka Hemedi PHT wamemweka Diamond. Kweli? Kwa nini usingemlipa Hemedi PHT akalikava?
Uhalisia.
Uhalisia wa nini bwana? Uhalisia wa nini na kati ule na hamna kitu kama hicho.
Si mtu na
Hayo mambo ambayo ya kuwadanganya Watanzania tu ambao hawajitambui ndo wanajua hayo mambo. Mimi naijitambua na naijua vizuri Wasafi pale pale ilipo hadi sasa, yani pale kutoka likotoka mpaka pale ilipo. Hayo ni mambo ya kinafiki. Siwezi kukubaliana nayo.
wao mlitoa ngoma kwa ajili ya kumzima Zuchu.
Tumzime Zuchu, tuzime kabisa. Yani kusiwe no comment, no kiki, no kitu chochote.
Zuchu akaja akawapiga KO kwenye tuzo.
Badala ya kumshirikisha yule bwana mkubwa boy katika video.
Akaja tena kuwapiga KO kwenye tuzo.
Hakuna kitu kama hicho. Hizo afu katika tunzo mimi siwezi kukataa au siwezi kukubali kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Itakuwa labda kashatafuna muogo, vitu vingine unajua viko wazi kabisa kwa watoto wa kike. Umeona? Huenda Zuchu kashatafuna muogo, umeona? Au kashapewa chochote kitu au kashatoa chochote kitu, vyote vinajulikana hivyo. Mtoto wa kike huwezi kushindana naye katika mambo ya mashindano kama yale. Umeona? Alafu na mtoto wa kike kitu kingine, yani silaha yake kubwa mno na kuibia siri mzee ni hapa. Na sisi project yetu ya kutafuta riziki au ugali unashabikia yani inashabikika sana ni hapa. Wote tunatumia hapa, lakini mtoto wa kike ni silaha yake ile. Ushanielewa?
Watu wameona range ya tofauti, yani inatofautiana sana. Harmonize amedaka tuzo moja tu, lakini Zuchu amechukua zaidi ya 6.
Ya, zile nyingine ndio hizo ambazo nazosema huenda kashatafuna muogo au huenda kashatafuna vyote vile vile, huenda katoa kitu au katoa kitu au kapewa kitu. Yenyewe vyote vinawezekana. Umeona bwana? Lakini siku zote nasema kitu kimoja, tunzo mzuri ni ile ambayo inayokufanya uonekane msanii bora wa Kitanzania. Ile ni tunzo ya ndani ya nchi yako. Umeona bwana? Sasa yule bwana kapata tunzo ambayo ya kumfanya yeye Tanzania mzima ni msanii namba moja. Hivi wewe huyo Diamond kasha kupata tunzo kama hiyo?
Amejitoa.
Amejitoa, kajitoa kutokana yeye lingundwangu. Tunzo sasa watu washamchoka, washamuona babu ule. Diamond watu washamuona mzee. Yaani ilibidi sasa hivi aangalie tu mambo yake mengine yani. Sio tena kugombana gombania tunzo, sio kugombana gombana watoto wadogo. Alafu kitu ambacho ukijui hicho na kuibia asili sasa. Alishatuletea Nesma pale, Nesma sijui anaitwa Nesma, umeona? Esma pale. Umeona bwana? Ili aje atuchunguze tunafanya nini. Umeona bwana? Sisi tukamwambia basi, kama tuletea huyo basi sio kesi. Umeona? Basi tukamtafuna tu kwa sababu sisi wa Makonde zetu sisi zinajulikana. Umeona bwana? Tumemtafuna, tumempa nao Bukujelo, katoka pale kaenda kumwadisia kaka yake, sijui kaenda kumwadisia tare tare, yote yanawezekana. Umeona bwana?
Napenda sana chini wa Makonde.
Lazima kanuni ya Makonde ni kupenda chini. Na muogo wa Kimakonde upo vizuri, hauna maji. Muogo wa Kimakonde bwana, sikufiche ndugu mwandishi, muogo wa Kimakonde upo unaunga unga, sio muogo wa bara. Muogo wa bara una maji maji. Na ndio maana hapo Nesma katulia.
Napenda sana
Yaani kupenda sana chini sio sisi, wao wenyewe ndio wanatusababisha sisi tutembeze ndonga.
na watu wenye umri mkubwa kweli, mabibi.
Na ndo kanuni ya Makonde hiyo. Makonde lazima apate vitu vile vinavyoenda Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma. Hivyo ndo vitu vinavyotakiwa. Umeona bwana? Na Makonde ndo ili aonekane kama Makonde katembea na mtu, anatakiwa atembee na mtu kweli, sio mtu kichelema. Umeona? Unaangalika mtu mwanamke mbele hujulikani, nyuma hujulikani. Mwanamke anayetakiwa kutembea na Makonde, Makonde anapenda vitu ambavyo vipo professional. Kiingereza hicho. Professional. Umeona bwana? Sasa sisi tukamtafuna, tukamwacha. Umeona bwana?
Mutale katika comment anasema kwamba nyinyi hamna heshima, hamna adabu. Na ndio maana mnakosa sana matuzo. Rayvanny mwenzenu amewazidi parefu mno.
Rayvanny kama katuzidi parefu, ile tunzo angeipata.
Au pale angepata tunzo hata moja. Rayvanny hajatuzidi sehemu yoyote. Umeona? Alafu sisi kitu kingine tunachofanya sisi yule tunamshindanisha na Ibra. Sisi hatushindane na yule wala hatuna mpango naye. Yaani katika fikra zetu za kimaisha tumfikirii sana Chui. Ushanielewa? Sisi tunamfikiria Simba. Ushanielewa? Tunataka tumpige mbupu ni chi Simba. Sio tena Rayvanny. Rayvanny ashindane huko na kina nani mtoto Balbadi sijui nani Mario. Sio ashindane na sisi Tembo. Sisi hatuna muda huo. Sasa hivi sisi tunachofikiria kitu kingine tofauti na Rayvanny. Umeona bwana? Sisi tunaangalia project zingine. Tumshushe vipi Tembo na ni Chui? Tumshushe vipi Chui? Eti Chui. Tumshushe vipi Simba? Umeona bwana? Simba ndio tunataka sisi tumshushe.
Unapoongelea Simba mbona kama unatetemeka hivi?
Mimi sitetemeki. Yaani nakuwa nakosea, unajua na jazba kitu kimekaa hapa. Mtoto Zuchu ujue katoa vitu vingi sana mpaka pata zile tunzo ujue. Yaani roho inaniuma. Yaani unajua zile tunzo zile nyingine unatakiwa mtu unaangalia bwana. Umeona bwana?
Kuna ngoma pia, ngoma ambazo mmezipeleka pale haziwezi kucompete nazo kwa sababu Harmonize amesubmit ngoma yake ya Dunia, Dunia. Nadhani mwenyewe unaielewa Dunia kama Dunia.
Ndio.
Lakini Zuchu pale mzigo wa Quick ulienda mjini sana. Ndio maana Zuchu akampiga sana knockout.
Mimi narudia tena. Ile ni ngoma ya Kwikwi haijaelimisha kitu chochote. Kitu ambacho kijui ndugu mwandishi. Ngoma ya Kwikwi haina utamaduni wowote wa Kiafrika. Haina utamaduni wowote wa kitaani. Umeona? Ngoma ya Kwikwi haijabeba zabau lolote. Umeona? Lakini wamempa tunzo kutokana yule ashatoa kitu. Yaani yule kuna kitu katoa. Yaani hilo piga gagaza huwa kuna kitu katoa. Naongea kwa uchungu, kuna kitu katoa. Sisi tumekaa pale, tumeumiza kichwa, tumetunga vitu ambavyo viko professional, tumepeleka pale. Dunia unajua mwenye dunia kuna nini ndani ya dunia. Watu sasa hivi unajua kabisa majanga, kuna nani Ukraine huko na Urusi na uana mpaka kesho. Kuna majanga kibao ya corona, lakini hatujapewa tunzo. Yaani Zuchu kuna kitu katoa. Yaani hiyo inajulikana, liko wazi kabisa kwamba kuna kitu katoa.
Wengi wanasema kwamba msanii bora kiume wa mwaka angepewa Alikiba ama Mario kwa sababu kuna kazi kubwa na wametoa hit song nyingi. Lakini hata hiyo pia wanasema hukustahili. Maoni yako yapi hapo? Ni kweli hukuweza kupenya mbele ya Mario kwa msimu uliopita na pia hukuweza kupenya mbele ya Alikiba kwa msimu uliopita?
Siku zote nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Bwana, sasa hivi mimi nimepita na niko vizuri. Umeona? Konde Gang kama Konde Gang tuko vizuri. Umeona? Na kitu ambacho hawakijui hao watu ambao wanaongea ongea sana, wanaipiga agara agara e agara i agara o, kwamba bado hawajasimama sehemu kuu. Ina maana hao ni mashabiki kunafiki. Kuna mshabiki ambao shabiki wako kindakindaki, afu kuna shabiki ambao kunafiki. Umeona bwana? Ambaye huyo sehemu yoyote anaweza akakukataa au akakurushia hata jiwe. Sio kushangilia na kurushia jiwe. Nyimbo zipo vizuri. Sisi tumetunga nyimbo fresh. Zote tulizopeleka pale ziko active, ziko vizuri, zinaelimisha. Umeona bwana? Na Mario sasa hivi hana nyimbo ambayo kusema eti kana kwamba eti atakuja kumpiku Makonde, hamna. Wala nani Alikiba, King Kiba hana nyimbo yoyote ya kusema atampiku Makonde. Hana. Kwanza nyimbo yake ya mwisho mimi najua mimi ni ile ambayo alishuti bichi kule bondeni kule kwetu kule, hadi leo hajatoa tena nyimbo yoyote mpaka la kule bondeni kule.
Wengi wanasema kwamba kulikuwa na sababu za kueleweka kati ya Diamond pamoja na Zuchu, walikuwa Ujerumani wakiwa wanaendeleza projekti zao za kimuziki na kutangaza nchi kuwakilisha Tanzania, na BASATA ikawa wanatambua hilo. Lakini na wawakilishi wao pia walipofika pale katika kupokea tuzo walizisema kabisa hizo sababu. Lakini mwakilishi wa Harmonize alisema tu Harmonize hajafika, nipo hapa kumwakilisha Harmonize. Wengi wakawa wanasema Tembo ana project gani? Ina maana amelala Konde Village tu alafu huku tuzo zinaendelea, ni ameidharau serikali?
Hapana. Sasa kwanza serikali ya Mama Samia zauliki na